Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa ChuchuHans? Hongera sana.
Asante.
Umepata bahati ya kuangalia Red Flag, moja kati ya movie ambayo ameicheza Rammy Galis, ambayo ina maazi ya Kitanzania lakini pia ya Kinigeria. Umejifunza nini kutoka kwa Rammy Galis?
Au utofauti ambao nimeuona pale wa lugha, story nzuri, ending yake nzuri. Nimependa sana ending yake kwa upande wangu. Yes, sijui mashabiki wengine.
Wewe unahisi kufanya movie Tanzania na Nigeria kwa maazi kama hayo inaenda kubadilisha tasnia nzima ya movie?
Yeah, inaweza kwa sababu si mabadiliko, watu wanahitaji mabadiliko, wanahitaji tufike sehemu tu international zaidi. Yes, kwa hiyo ni kitu kizuri, hata wakichanganya pia kitu kizuri.
Karakta gani ambao ungepata nafasi ya kucheza ungeipenda zaidi?
Mimi ni msanii, kwa karakta yoyote ile kwangu mimi ni sawa.
Au karakta gani ambayo imekuvutia zaidi
Katika
katika movie ya Red Flag ya?
ya yule ex wake na Rammy Galis aloingia.
Ya, tumeona movie ya Rammy Galis. Vipi kwa upande wako wewe?
Ni nzuri, ni kitu kizuri, ni nzuri.
Kwa upande wako kutoa movie kama hizi
Kama design ipo. Kuna movie ambayo tulifanya South Africa. Yes. Ila bado haiko katika program kwamba itatoka lini, lakini kwa sababu bado iko editing. Yes, kwa hiyo ipo movie, wakae tu mkao wa kula, anytime bomb linaweza likaripuka.
tunajua una kampuni ambayo inahusika na masuala ya entertainment. Yeah, hiyo movie ipo katika usimamizi wako mwenyewe au ipo katika kampuni nyingine?
Hapana, hiyo tuliitwa sisi ni wa South Africa. Yes, kwa sisi tulienda pale kama waigizaji, ilikuwa mimi niko na Ray.
Okay.
Yeah.
Ray na mke wake leo tumepata movie moja.
Ndio.
Okay, kuna neno gani ambao unaweza kumwambia mwanao ambaye juzi jana amesherehekea birthday yake?
Nampenda sana, naombea kwa Mwenyezi Mungu akue vizuri, malezi mazuri, yani Mungu amepushe na nini, unajua ile, unajua mtoto kila mtu akimsifia ni nzuri, lakini sometimes wanasemaga sio kwa watu wazima wanavyoongea. Kwa hiyo yeah, namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu.
Vipi, una mpango wa kuongeza mtoto mwingine 2000?
Hapana, sina plan ya kuzaa.
Kwa nini tena? Kweli? Mtoto mmoja tu anatosha.
Anatosha yule wa mwisho.
Ray amekuruhusu.
Hajaruhusu, lakini mimi pia nina nafasi yangu, mimi simama.
Vipi akiamua kwenda kuoa mke mwingine?
Sawa.
Uko tayari kwa ajili ya mtoto mwingine?
Yeah. Sawa.
Una wivu kweli?
Wivu upo, huwezi kumzuia binadamu hivyo, lakini kama hatuweza kuwa na subira mpaka nitakapokuwa nani, sawa.
Kwa mpango upo, lakini kwa kipindi, kwa mwaka huu haupo.
Sijafikiria hilo swala kusema ukweli.
Upo.
Asante.
Unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa?
Naomba unipigie kura kwa wingi, nimebahatika kuingia kwenye tunzo na gombania. Kwa hiyo naomba support yao sana sana sana, na pia wategemee mazuri kutoka kwangu mwaka huu. Nimejipanga kwa sababu nilipotea kidogo kutokana na ulezi wa mtoto, nilishindwa kucontrol vitu viwili kwa wakati mmoja, na mtoto alikuwa ananihitaji zaidi. Ya, kwa hiyo sasa hivi kidogo na nafasi, mtoto amekuwa, anaanza shule, kwa hiyo wategemee mazuri sana kutoka kwangu. Nahitaji support yao sana, nawapenda na washukuru.
Watanzania ambao hawaelewi wanaweza wakampigiaje ChuchuHans kula, wanaweza kupiga kwa staili gani?
Okay, unaenda sehemu ya message, unaandika BF 260 nyota 9, unatuma kwenye namba 0683 520 006. Unaweza ukajiunga pia ukatuma kwa wengi mara nyingi uwezavyo.
Asante sana.
Haya, asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.